Mzee wa kutegemewa kwa jamii na kwa taifa, kwa sisi wote kama mzee wetu ambao anakuwa consulted. Akijiingiza kwa hii fitina kidogo ya siasa ya nini nini, Kenya tutakosa wazee wa heshima ambao wanatushika mkono kwa ile kazi tunaweza kufanya pamoja. Ama namna gani jamani? Ingekuwa mimi sasa nikiwa waziri wa interior jioni hivi nampigia simu ananiambia si mbaya, lakini kuna mahali hapo tufanye hivi, kwa sababu ako now the country has invested in him. He's a president. He was a president for 10 years. He should actually be available for counsel and available to counsel both opposition and government and become an elder that can take all of us together tusonge mbele. Hiyo ndio itatusaidia sana. Mimi sitaki kukosana na heshima na yeye, na sisi hatutaki kujibizana na mtu amekuwa rais wetu before, lakini asijizushe kwa hii watu ya Kasongo nini, Kasongo what nini, hawajui hao wafanye hiyo, yeye mwenyewe akuwe above hapa, ndio sisi wote tu consult. Na that is also what we will be expecting of President William Ruto. Akiretire akuwe mzee wa kijiji ya Kenya, aunganishe Kenya mzima, anaita sisi, atakuwa anaita sisi, anasema wewe Eric kuja hapa, kaa namna hii, unakumbuka vile tulikuwa pamoja. That way nchi yetu itaenda kusonga. Na nchi yenye iko na former president, former vice president, former nini is a very good country because it means a democratic country and it has invested in its own assets in terms of human resource. Kwa hivyo nimekuja hapa na salamu ya rais, mnazipokea? Mnapokea salamu yake? Na sio salamu ya mdomo tu, amenituma vizuri. Yeah? Yeah, mnapokea salamu zake? Pia nimekuja na salamu ya naibu wa rais ambaye anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Mnazipokea? Yeye ni fire, si fire? Yeye ni fire. Nimwambie mmemsalimia?